Mapema kabisa Young Africans mmefika uwanjani. Kipi hasa kimewaleta hapa mapema? Ndo kwamba mnajiamini na ushindi ama
Kwa sasa hivi yani kwetu ushindi sisi ni muhimu. Yaani kwa sasa unavyotuona sisi mashabiki wa Yanga 100%.
mna uhakika?
Atoki mtu kwa Mkapa sasa hivi.
Mbeya City kamfunga Simba, anasema anataka ameanzisha kampeni ya kumfunga Kulwa na Doto. Leo hii zamu yenu.
Simba? Simba zee babu. Yaani hao Simba zee, sisi ndo Yanga nakwambia hivi leo atoki. Anakula tatu, anakula mbili, anatulia. Leo lazima tuteteme mzee. Yaani
Mayele.
nishakwambia hivi. Hiyo malizia wewe hiyo. Mimi nifanya hivi.
Nitajie kikosi ambacho unatamani kuona leo kinaanza.
Kama kawaida Diarra golini amerudi.
Amerudi kutoka AFCON.
Sasa itabidi pembeni leo acheze Bwana Jobu kwa sababu ndugu yetu pale kidogo.
Ana adhabu.
Katikati Mwamnyeto Bangala, pembeni Yasini, katikati Mauya, Aucho. Sasa utaniambia nini pembeni? Pembeni tisa Morrison, nani?
Unamtaka, mnamtaka watu wangu, mnamtaka nini?
Sinasikia anakuja, kwa hujapata habari? Siri yako simwambie mtu.
Sawa,
Tisa
Mayele.
Saido Moroko.
Saido anamaliza
Ngapi hapo?
Tayari wameisha 11.
Ngapi hapo? Shughuli imeisha hiyo.
Baba, mnatarajia nini kwenye mchezo wa leo dhidi ya Mbeya City?
Mpira mzuri, mpira mzuri. Unajua sasa hivi sisi Yanga kiukweli tunaucheza mpira. Yaani kuhusu hapa mtachoka wenyewe kuhesabu. Wenyewe mnapataga tabu. Unajua? Yaani hapa sasa hivi tuko vizuri. Kwa hiyo wenyewe tu mtaona wenyewe laza. Yaani sasa hivi Yanga zinaleta kitu laza. Na ndio maana tumewai saa ngapi sasa hivi?
Sasa hivi saa 10 kamili mpo hapa.
Saa 10. Mechi saa 1. Yaani nakuja kwa na raza. Yaani najiandaa. Yaani sasa hivi nakaa nalala naota nataka nije Yanga mechi Yanga. Tiketi nimekata tokea juzi. Sina wasiwasi VIP hapa.
Kuna watu wanasema mabadiliko ambayo Yanga wameyapata sasa hivi ya mwalimu Profesa Nabi yameleta tija. Nyinyi mmeona nini kimebadilika sasa?
Profesa. Profesa nani?
Nabi.
Fundi. Yaani kwa mpira wewe umeona sasa hivi tunabutua. Sio ile nini watu watafuta goli mara si penalti. Sasa hivi si hata goli. Yaani sasa tukipata penalti watu tunaikataa. Anzeni tucheze mpira sina hivi. Unajua sasa hivi kusema kweli ki professional. Bwana Nabi yani ametuweza na Yanga. Yaani tunataka tunapiga ile moja moja. Tunaongoza watu hakimu. Wao watu gani wanaongoza kwa pasi nyingi sasa hivi?
Yanga.
Basi imeisha hiyo. Profesa.
Kwa hiyo Profesa mitano tena.
Profesa. Ukisema profesa mtu mkubwa mitano tena.
Mimi nikushukuru, nikutakia kila huko ndani tutakutana bwana, huko ndani tunaenda VIP nikutafute.
Nitafute VIP ndugu yangu.
Ukiisha mpira usinikimbie.
Kwa nini ukimbie ndugu yangu?
Mpira wa matokeo matatu shehe.
Kwetu kumoja sikukimbie wewe.
Nikushukuru.
Asante ndugu yangu.
Kaka, habari?
Huyu hapa.
Hapa vipi wewe si mwananchi?
Shwari nakwaje?
Mapema mmefika uwanjani.
Kabisa kabisa. Tumekuja kumuona Mayele, tunasubiri goli zake tatu. Basi tuendelee kuwa pointi 13.
Huyu Mbeya City ndo mnamchukulia kiasi hichi kwamba mfunge magoli matatu?
Mbeya City sisi tunamuona ni wa kawaida sana. Kabisa ni wa kawaida sana.
Mtu wa kwanza kumweka kidonda mtani.
Si ndio? Mtani sasa hivi ashaisha, ashasajili wazee. Sasa sisi tuna vijana wala hatuna shida kabisa. Pointi tatu ni lazima.
Magoli mangapi unaniambia?
Magoli matatu, Mayele mawili, halafu Feitoto kama inshallah Mwenyezi Mungu akipangwa moja.
Yote Bwana unaitwa nani?
Tatu. Mimi naitwa ndugu Fali Makula Jilala kutoka Simiyu.
Kutoka Simiyu mpaka Dar es Salaam kwa Mkapa.
Mpaka Dar es Salaam kwa Mkapa kuja kumuona Mayele.
Kumtazama Mayele.
Wa!
Uko vizuri. Tuone kaka.
Bwana vipi?
Kwema.
Safi kaka.
Ana mbwembwe sana yule jamaa.
Huyu jamaa ni shida. Namuelewa ni jamaa yangu.
Alichokisema kinaweza kikatokea magoli matatu.
Bila shaka yoyote. Naamini timu iko vizuri, hatuna mashaka, anakufa mtu.
Lakini mimi natamani tuzungumze kitu ambacho kimetokea jana. Simba wamemsimamisha kazi mchezaji wao wa zamani, mchezaji wao wa sasa hivi ambaye zamani alikuwa akicheza Yanga, Bernard Morrison. Hili swala nyinyi mmelipokeaje?
Ni sahihi hata kuchukua muda huo basi wamemsamehe sana.
Okay.
Lakini ni mtu ambaye ni mtukutu ambaye hakufaa kabisa katika timu hiyo. Hata sisi baada ya siku moja hapa baada ya kufanyiwa sabu, alitoka nje ya uwanja wakati alihatarisha maisha yake. Kitu ambacho kwa ujumla kama mchezaji huweki akiba ya maisha ya kesho. Umenipata bosi?
Mnatamani muone anarejea kwa wananchi?
Hata staki, hata kumuona staki. Yaani ukisikia kitu kama hicho, staki hata kumuona. Unapoiona hata kwenye mtandao kwamba ina trend kwamba eti anarudi Yanga, navuka haraka sana.
Akirudi Yanga unadhani atapata nafasi?
Hawezi hata siku moja. Kwanza hatuna sababu ya kuishi na mtu wa namna hiyo sisi. Bwana.
Mimi nikushukuru kwa majina.
Matias Seni Ntulawima kutoka Simiyu.
Kutoka Simiyu Ntulawima, ase mpaka kwa Mkapa.
Moja kwa moja.
Mnatisha, mpo vizuri.
Sawa kabisa.
Tumalizie kiongozi, tumalizie. Unajua wewe bwana umeniita jina langu kabisa.
Kabisa kabisa, nakubali sana kazi yako.
Nashukuru sana, unanifahamu.
Nakufahamu vizuri sana.
Umefika mapema hapa kwa Mkapa.
Ndio, kwanza natokea mbali, natokea Kibaha.
Kibaha hapo, Kibaha mbali bwana, Kibaha pwani.
Kozi ni mbali kwa maana ukilinganisha na watotoka Magomeni, mimi nikatokea mbali kidogo.
Kweli umetokea mbali.
Ndio.
Unauzungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo kwanza cha muhimu ni pointi 3. Pia tunataka tuwafundishe wale watani kwa sababu wamecheza mechi ya juzi ya jana tumeona shot on target 0, moja tu ambayo ni ya penalty. Sasa tunataka tuonyeshe kwamba leo sisi tutakuwa na shot on target za kutosha na tunawafunga wale ambao waliwafunga wao.
Mbeya City, unapozungumza Mbeya City na yupo nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi. Hii haiwapi hata kuwafikiria kidogo?
Hamna shida yote. Mimi kwanza mtu wa Mbeya, mimi naitwa Mwakikono, ni mtu wa Mbeya.
Mwakikono.
Kwa zote ni timu zangu, lakini kwa leo mimi mwananchi.
Hatari.
Umeelewa? Sisi tunasema mwaka huu tunafungwa na mahakama tu.
Sio timu.
Hamna timu yote ya kutufunga kwa mwaka huu, ni mahakama tu.
Nikushukuru mwanangu.
Asante sana.
Pamoja. Tumalizie na ndugu yangu hapa kwema.
Kwema ona.
Baba mapema, kwa nini mimi mashabiki wa Yanga sasa hivi mnawahi sana kuja uwanjani?
Mzuka mwingi babu, mzuka mwingi. Yanga sasa hivi inatupa raha sana, umeona eh? Yaani tunaburudika na tuna enjoy kuona Yanga inavyocheza mpira. Tumeteseka sana, miaka 4 ni mingi sana ndugu yangu, umeona eh?
Watu wanasema miaka 4 Yanga amevumilia kukosa ushindi, lakini huu mwaka ndio kwenu.
Huu mwaka wa kwetu na tumejipanga vizuri, tumejiandaa kwanza kisaikolojia. Yaani tumejipanga uwanjani tuko vizuri, nje tuko vizuri, ndani tuko vizuri.
Leo humo ndani matokeo yanakuaje unadhani?
Ya huu tunashinda ndugu yangu.
Magoli mangapi?
Shinda magoli mawili bila, 2-2.
2-0. Nani wa kufunga magoli?
Kwanza anafunga Saido Ntibazonkiza.
Saido Ntibazonkiza. La pili
Alafu goli la pili anafunga Mayele.
anaongeza Mayele, anaendelea kuwania kiatu.
Ndandanda hiyo.
Unaitwa nani?
Naitwa Justin Furugensi, natokea mkoa wa Bukoba, mkoa wa Kagera.
Kutoka Kagera mpaka hapa.
Ila ni mimi nakaa Mbezi. Mwisho.
Bwana nikushukuru sana.
Haina noma ndugu.
Tukutane ndani.
Pamoja sana.
Mzee shikamoo.
Marahaba bwana.
Mzee mwananchi kabisa.
Mimi ni mwananchi kindaki ndaki.
Tangu lini umeanza kuishabikia Yanga?
Mimi naweza kushabikia Yanga mwaka 1972.
72.
Naam.
Yanga Afrika hiyo.
Kabisa.
Unakumbuka wachezaji wa miaka hiyo?
Na wakubwa kina Kitwana Manara, Sunday Manara, Hassan Gobos, bwana Kapera, bwana Kitenge. Kitenge ni mtangazaji baba yake fullback mbili.
Babake Maulidi Kitenge babake ndo alikuwa.
Askari anaitwa. Fullback mbili.
Okay. Mbeya City unawaonaje sasa hivi?
Mbeya City nimewaona. Lakini kama wengine walivyofanya, na watainama watapigwa kisu. Watachinjwa vile vile. Kwa sababu wengi walisema maneno kama hayo. Kwamba tutafanya hivi, walipoingia mbele ya Yanga wakalala wakapigwa kisu wamekwisha.
Mtani alisimama kule Sokoine kwa hawa hawa Mbeya City. Leo hii Mbeya City ana kampeni ya kumsimamisha tena Yanga hapa akisema Kulwa na Doto yeye wote anawaweza.
Tofauti ni nini? Unajua Yanga ya misimu iliyopita sio hii. Hii ya Mayele na Aucho sio ile na unamtegemea Yakuba peke yake. Hii bwana, kama kuna mtu kiweka mtu mwingine balaa iko pale pale.
Okay. Unawaambia nini watani sasa? Watani sasa hivi mmewazidi alama 10.
Watani mimi nawaambia watani mimi naonea huruma tu kwanza mambo yanayotokea sasa hivi haya na nini. Lakini wavumilie. Hata sisi kwa hivyo hivyo. Bwana Katwe Manji kapata matatizo sio bwana? Wakawa wanatucheka. Sasa ndio yamewafika na bado kuna zaidi ya hayo watakuja.
Kuna dhahama kubwa linawakuta.
No, mpaka watapigana wenyewe kwa wenyewe.
Watapigana. Mzee unaitwa nani?
Mimi naitwa Malik.
Malik, ni kushukuru, tukutane humo ndani.
Asante sana bwana.
Asante sana. Hayo alikuwa ni maoni ya mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza mapema kabisa kuja kutazama mchezo wa Young Africans anamkaribisha Mbeya City. Sina lingine la ziada, naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka Konta. Mwenzangu ni King Mweta. Endelea kufuatilia video zote zinazoruka kupitia Mpenja TV. Tunadhaminiwa na K4S Security, Robi Sportswear, Merere Sportswear, Vunja Bei, Fabulous pamoja na Jeff Trucks and Equipment Limited. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.